Sasa kutoka hiyo siku sijakula kitu, nimeshinda tu kutembea kutoka kutembea kurudi usiku.
Tonight, more than 200 children have been kidnapped, never again to be seen.
Mtu mwenye ako na mtoto wangu.
Aki kama mama mimi nateseka sana.
Nobody knows their whereabouts.
Hata nikiangalia picha yake hivi nasikia kulia tu.
Hakupika shule na hakurudi nyumbani.
This is a sad story about the unimaginable horror kidnappers have exposed parents to.
Hatukusikia nduru, hatukusikia lolote, hatukusikia furugu.
Na hujui ako wapi kwa saa hizi.
Wenye wanahusika na biashara kama hiyo wachunguzwe sana.
This is the crime beat, abducted children. It might not be real for you, not until the reality of the rate at which young children are disappearing in the country mysteriously hits you.
Hiyo hapa amewacha ni kubwa.
The child trafficking syndicate is now a reality and a bad nightmare here at home.
Alishikwa na mtu alikuwa na gari ndogo.
This is Helen Nelima, a young mother of two, but is now left with only one child. What happened?
Mtoto wa jirani yangu ndiye alikuja kwa nyumba akaita Michelle, kuja tucheze. Michelle akatoka nje, wakaanza kucheza tu hapa nje kidogo. Kumbe walienda waliteremka chini. Sasa wenye walienda na yeye, huyu mtoto mwingine akamwacha akarudi, Michelle akaendelea kuenda. Kutoka hapo akaendanga akienda hivyo akapotea.
Helen stays in Nairobi's Pipeline Estate at Stage Mpya. This is one of the densely populated areas in the capital and probably a haven for child kidnappers. 24 hours after her 3-year-old daughter and the last born, Michelle Kemunto was taken hostage by her kidnappers. She received a strange call from a private number. The voice was that of a man. The phone call crushed the young woman.
Private number wakanipigia. Akaniambia, we ni Mama Michelle? Nikasema eh. Usishughulike kutafuta mtoto wako, tuko na yeye na ninataka 150K.
She then rushed to a nearby police station to file an official report.
Tukaripoti huko Kware. Mpaka Njenga tulienda, mpaka AA, kila mahali, mpaka Embakasi sasa tulimalizia huko. Tujapata ripoti yoyote ya mtoto.
5 days later, authorities seems unable to track the syndicate and bring Michelle back home.
Mahali yako tu anisikie, anisikilie huruma, niletee mtoto. Hiyo tu. Na polisi pia wanisaidie kunitafutia.
It is horrific, heartbreaking, and probably one of our lowest life moments. Things have turned tragic for this young family.
Sasa hii ukweli siko sawa kabisa. Sana najihisi ni kama nimepoteza kitu kubwa sana kwa maisha yangu.
Kupoteza maenjo. 3 days. Sijakula.
What has upset them even more is how the mother of Michelle's friend, a neighbor who picked Michelle from their house, has refused to cooperate and help them trace their daughter.
Sasa mama yake akawa ni kama anakataa kataa mtoto asinipeleke.
The father is weak and almost breaking down.
I appeal, mwenye amemuona anirudishie mtoto wangu.
Everything seems not okay. As police were working on solving Michelle's disappearance puzzle, another family in Nairobi's Kariobangi South is holding onto their hearts and praying for their daughter's safe return home.
Aliingia kwa ploti, akapanda hadi second floor, akaingia msalani, alafu alipokuwa sasa akiteremuka, akapata mtoto wangu na wenzake wakicheza hapo kwa stairs, akamwambia aende akanunulie sweet.
At the same time Michelle Kemunto was kidnapped, another mysterious woman walked into Joy Waithera's estate, vanished with the 3-year-old girl, never to be seen again.
Kamera ya CCTV ambapo tumeona huyo mama akiwa ameshika huyo mtoto, amemshika mkono wakienda na yeye, na hapo nyuma yake kuna watu wengine pia wawili ni kama walikuwa pamoja.
Ndo aliteremka na mtoto wangu na akaenda hivyo na yeye.
Parents of the 3-year-old abducted little girl are making a tearful, heart-wrenching appeal tonight.
Hata ukiweka chakula unajiuliza sasa mahali mtoto wangu yuko, anakula ama ako vipi? Ukienda kulala unajiuliza mtoto wangu analala vipi, ako vipi? Kwa hivyo mimi ningekuomba kama uko na mtoto wangu umrudishe.
Na yeye tu ndo alikuwa tu furaha yetu hapa.
As the search for Michelle and Joy continues, police have another hard nut to crack here.
Ripoti tukaenda tukapiga mpaka tuko na OB ya police station, Soweto police station, Mpaka wa saizi hatujasikia yeyote ambaye amejitokeza kwamba amemuona mahali.
This is another case of a missing child. His name is Charles Magubo.
Kuulizia tukaambiwa alikuwa anaonekana akicheza mpira hapo nje na watoto wengine. Kutoka hapo hatujamuona tena.
Charles is 11 years and a student at Kifaru Primary School in Kayole and a resident at Masimba Stage.
Mtoto anaishi hapa ambapo anaelewa ni wapi nyumbani na anaelewa chenye anafaa kufanya.
Sadly, this child has a painful history when it comes to kidnappings.
Alitekwa nyara kwa kona hapa hivi akienda kuletea mama yake matunda juu kuna vile mama yake alikuanga anahitaji matunda.
Some time back he was a victim and came out traumatized due to the horrific ordeal he encountered with the abductors.
Kuna mtu alimshika akaenda akamtupa, akamfanyia chenye alimfanyia, akamtupa mahali pale mbele karibu na Nyamavila na huku nyuma. Sasa hapo ndio tulienda tukampata tukamtoa huko.
During his first kidnapping incident, police uncovered nothing. It is not long and the parent is again blaming the authorities.
Saa hizi ni mtoto akipata kama ni shida ni wewe mzazi na mtoto. Ni ambapo kama sheria iko hatungekuwa tunateseka kufikia umbali tumefikia kwa mambo ya watoto.
The parents are terrified with investigators having made zero arrests since Charles was kidnapped the first time. And here we are again.
Watoto wanafanyiwa vituko huko nje, ndio maana unapata kama wazazi wengi wanaamua kuchukua hatua zingine tofauti ambao sio za kiserikali.
His father is now begging someone to come forward and share information on their missing boy.
Imetupea wakati mgumu sana kwa ajili ya kutafuta huyu mtoto.
The first 24 hours are very key in the event a child is reported missing. But here we are talking about 15 months of a missing 10-year-old Paul Maloba.
Saa 12 asubuhi mtoto alitoka hapa kwa nyumba akikuja hapa nje kujisaidia haja ndogo. Vile alitoka nje kuja kujisaidia haja ndogo hakurudi kwa nyumba.
Joshua Paul Maloba went missing without a trace on the 18th January 2019, and close to a year and several months, the story has not changed.
Kapiga piga reports kwa polisi wapi na wapi, nikitafuta yeye mpaka saa hii sijampata.
The same case as that of Michelle, his father was asked for ransom.
Wakati nilikuwa nawatumia hivyo, nikimaliza kutuma hii wananiambia tulia kidogo, kuja mahali fulani, ukienda mahali fulani penye umeambiwa wako. Sikukuwa hata nakutana nao na sikukuwa hata nawaona, wanaweka simu yao off.
At some point, the parents recalls investigators at Kayole Police Station told him investigation was ongoing, but to date,
Sasa nikaambiwa uchunguzi bado inaendelea na watachunguza tu mpaka vile watajua mtoto ako kona gani. Mpaka saa hii bado hatujapatana na huyo mtoto. Kwa hivyo niko na matumaini ya kwamba siku moja nitakuja kumpata.
Close to 50 kilometers away from Nairobi, we arrive at Lari Kinare Ward in Limuru. Here we meet with the
Kwa sababu wakati ule ulitoka hapa nyumbani hakuna lolote inaendelea. Tukiamuka tunakugojea kama utakuja.
As this remains a horrific horror to investigators, another family in Nairobi's Mathare, Kosovo, has not seen their daughter for over 6 years now.
Anita Njeri Nyambura went missing on 20th June 2016, and to date, her disappearance remains an unresolved mystery. No one has been taken in custody. She has not been found, and neither has her body been recovered. At the time of compiling this report, overwhelmed parents reached out to us through all means possible to help them track down their children.
Mnamo tarehe 26 Mei, mtoto wangu ambaye anaitwa Adjai Ochieng alitoka asubuhi na mapema akielekea shuleni Bethany Joy Academy. Hapo ndio hakufika shuleni na hakurudi nyumbani jioni yake. Sasa natafuta huyo mtoto. Yeyote ambaye atakutana na yeye, tafadhali apige ripoti police station yeyote.
In Nairobi's Mbotela Estate, another family is in panic and traumatized. They are looking for David Emmanuel Obiero.
Tarehe 4 mwezi huu wa 6, kuanzia saa 12:30 hadi wa leo hatujafanikiwa kumpata. Tumepiga ripoti Makongeni Police Station. Ninaomba ule ambaye ako na information about David Emmanuel Obiero anaweza report na atufikishie ujumbe kwa hiyo nambari.
As we hoped for the best outcome on these cases, a call from Kagio in Kirinyaga County reached us. The family is seeking to know if anyone has information regarding the unexplained kidnapping of Kezia Wawira Wanjiku.
Wa kwanza hapa.
Back in Syokimau, a young boy has just been kidnapped. After close to 6 hours of searching, the child was found dumped in a thicket in Chumvi, Machakos County. The child was tortured by her kidnappers as they asked the parents to send them 300,000 as ransom.
And request asked for a ransom of 300,000, but the kidnapper actually, like, dumped my cousin in Chumvi, Machakos. And a boda boda guy actually, like, rescued him because he was in a thicket.
At the same time, the DCI have arrested a man identified as Charles Kingori alias Delvin. The man is a suspect behind Baby Liam's kidnapping and torture. Liam was kidnapped in Thika and later rescued in Naivasha, where the suspect was also traced to.